Hii ni application ya Bybit hapa, deposit now to earn money. Hapa utaweza kuona hii ni website ya Bybit, lakini hapa kuna sehemu ya deposit, lakini buy crypto, lakini kuna hii sehemu na more. Hapa more kuna sehemu nyingi ambazo unaweza ukaziona. Hii ni application ambayo unaweza ukatengeneza pesa. Unatengeneza vipi pesa? Utaklik sehemu ya in. Hii sehemu ya in utaweza kuona utaweza kupata hadi asilimia 555 ya kile kiasi ambacho umefanya invest ama umefanya staking. Ni njia ambayo unapaswa kuifahamu kama unahitaji kuearn money. Nitaenda kuelekeza. Kuna sehemu hapo, kuna sehemu hiyo hapo. Hizo ni sehemu zote ambazo zinahusika jinsi gani unaweza ukamake money, na nitaenda kukuonyesha. Hatua ya kwanza tunaweza tuka click invest. Ukisha click invest utaweza kuona USDT is in. Hapo USDT is in, kuna hii sehemu ya kwanza ambapo unaweza ukapata asilimia 6.8 daily, na kwa mimi nina $50 my balance account, $50 my balance account. So hapa utaweza kuona hiyo pasenti, na kama unahitaji kuweka basi unaweza ukaandika hapa amount kama umeshafanya ile unaita deposit. Umeona? Sasa jinsi ya kudeposit unatakiwa kufanya hivi. Wewe nikakuelekeza jinsi ya kudeposit kisha tuendelee. Ya kudeposit ni hiyo hapo. Unaweza ukaklik hapa sehemu ya kudeposit. Ukishafika hapa utaona deposit crypto direct moja kwa moja, lakini unaweza uka receive from Bybit Aza. Kwa hiyo unaweza uka withdraw kupitia mtu mwingine ambaye pia amejiunga. Lakini pia kuna buy with T shilling. So tutaingia buy with T shilling. Ni rahisi sana. Kama unatumia labda Tigo Pesa utaweza kuona kuna sehemu ya kuweka amount T shilling na hapa buy USDT bank card. So hapa tutaandika tu kwa kiasi cha Tanzania, tutaandika hicho kiasi tutaingia sehemu ya buy USDT bank card. Unakuwa tutagusa hapa. Hapo tutasearch huku USDT hii hapa itakuwa imekaa hapo USDT. Hapa tunaweza tukaandika amount ambapo mfano 240,000, 240,000 ni dola 91. Tunaweza tukaandika 250,000. Tukishaandika 250,000 dola 95, basi moja kwa moja tuta click add card hapa. Tukisha click add card ni rahisi tu. Na kama unatumia Tigo, Voda, Airtel, unaweza tu ukaingia katika sehemu ya my account au huduma za kifedha. Kwa mfano kama Tigo huduma za kifedha, utafungua kitu fulani kinaitwa Mastercard. Sasa hiyo Mastercard ina maana utakuwa na jina lako wewe na jina la mzazi wako, lakini hapo utaweka card number ile ya Mastercard. Baada hapo utaweka tarehe ya kuexpire, lakini pia na hizi CVV zote. Yani ukishatengeneza Mastercard zipo zinaonekana hapo, kwa sababu kulingana na muda ni naweza tu nikafanya haraka haraka, lakini ni rahisi sana kutengeneza hiyo Mastercard. Kwa watu ambao kama ni legend unatumia hii mitandao, nadhani utakuwa unafahamu kutengeneza Mastercard. Hapo utaweka tu address, mimi niko Tanzania, address 1, address 2, utaweza kuona hapo state nini, postal code. Hizi sio za lazima sana, ila vitu vya lazima ni hivi hapa: first name, last name, card number, expiration date pamoja na CVV and CVC. Unaona, bado ukishamaliza hapo ukiconfirm direct kiasi kitaingia katika balance account, my balance account, moja kwa moja kitakuwa kimeingia. Kwa hiyo hivyo ndivyo unavyoweza kufanya deposit. Kwa hiyo ukisha rudi tunaendelea pale pale tulipokaachia. Hii ni sehemu ya staking invest. Kwa hiyo hapo utaweza kuona USDT 50 utapata reward kila siku hiyo niliyokuonyesha hapo. Kwa hiyo inategemea wewe unaweka kiasi gani. Utaweza kuona ukinanilio hapo chini kuna asilimia unaipata hapo unavyozidi kuongeza. Kwa mfano kama mimi na 50 hiyo naweza nikapata hicho kiasi ambacho nilichokuonyesha hapo. Lakini hapa kwenye sehemu ya USDT hizi in kuna njia nyingi sana. Hiyo ndio profit ambayo unaweza ukaipata. Lakini hapa Kuna njia nyingi sana. Kuna hii ambayo unapata hadi asilimia 55. Hii ni minimum USDT 100, USD 100 minimum. Okay, hii ni sehemu ambayo pia utafanya invest ama kustake na kuweza. Kwa hiyo ofa hizi utazipata kulingana na kiasi ambacho utakuwa umewekeza na asilimia. Kwa mfano asilimia 55 kuanzia USDT 100. Ukishamaliza utagusa huku chini huku na kuweza kutoka katika hii sehemu. Hapa najaribu kuangalia angalia hii sehemu hizi, kuna zingine hapo ni kuanzia USDT ngapi, ni wewe tu. Kwa hiyo tutarudi huku chini upande wa wallet hapa ama asset pia tunaweza tukaita hivyo. Kuna sehemu ya transfer, kuna sehemu ya convert. Kwa hiyo hapo unaweza ukaconvert ukafanya matumizi tofauti na kufanya staking. Labda kama unafanya trading utaweza kuona hapo unaweza ukahamisha pesa kutoka kwenye trade account mpaka funding account au funding account mpaka trade account. Kwa hiyo utaona hapo unahamisha bwana kutoka funding kwenda trade. Ukishaziweka ina maana sasa utaanza kufanya trade. Baadaye ukishafanya trade, ukipata faida unazihamisha tena. Umeona? Lakini ukigusa huku chini utaweza kuona mazingira kama haya. Kwa hiyo baadaye ukishamaliza kufanya trade utakuja tena kuconvert kutoa kwenye trading kwenda kwenye fund account na kuweza kuwithdraw. Na hapo utaweza kuona kuna pia unaweza ukafanya exchange ama kuconvert ile ukaconvert kutoka kwenye USDT mpaka mazingira kama hayo hapo. Lakini pia tupo upande wa asset. Pini hapa hii nadhani nimeshakuelekeza tayari.
Lakini pia kuna sehemu ya more huku juu.
More. Kwa hiyo ukishagusa more moja kwa moja utaweza kuona vitu vingi sana hapa, my favorites. Utaweza kuona hapo kuna vitu vingi. Wewe tu kama unataka kufanya trade, umeona, unataka kuweka boti, umeona, vyovyote unavyotaka wewe, sehemu zote zipo hapa. Umeona, ni sehemu zote zipo hapa. Umeona, kwa hiyo inategemea unataka wapi. Mfano kwenye sehemu ya kucopy trade na nilio classic, hapo unaweza ukacopy. Umeona, unaweza ukacopy hizi signal na kuzifanyia trade vyovyote. Kwa hiyo kwa mtu ambao unafanya trade, unafanya forex, lakini pia kwa wewe ambao unahitaji tu ufanye staking, basi pia ni mzuri sana kuweza kumake money. Hizo ni sehemu tu ambazo nimekuonyesha, lakini pia kuna token splash hapa nimekosea tu, ngoja nirudi. Wherever utatumia kwa matumizi gani, lakini hivyo ndivyo unaweza kumake money. Lakini nitaenda kukuonyesha pia unaweza ukafanya withdraw. Umeona? Withdraw hapa mimi nilikuwa na 150 nimezitoa, 50 zimebakia. Kwa hiyo nitaenda kuzitoa hizi 50 hapa, mtagusa. Nikishagusa utaweza kuona hapo kuna on chain, lakini kuna huko chini. Kwa hiyo nitagusa hapa. Na ukishafika hapa juu utaweka address hapa juu hapa. Hapo utaweka naniliu. Wanaita nini ile? Wanaita ni kama aina au chain. Sasa unapoteka amount, umeona? Alafu utagusa chini kabisa sehemu ya setting, utathibitisha hapo. Ukishathibitisha hapo utahakikisha tu amount, lakini juu kusijaweka address sehemu hii, paste address here. Kwa hiyo unaweza kaenda katika wallet ambayo unaitumia na kuja kupaste hapo. Baada ya hapo nitathibitisha kwa hiyo security verification, utaniambia withdraw application submitted. Nikishamaliza ku withdraw hapo. Kwa hiyo moja kwa moja hicho kiasi kitakuwa kimeingia katika wallet yangu. Na nitasubiria tu ndani ya muda mfupi nitaweza kupata hiyo commission. Hapa hata ukirudi huku home utaweza kuona hivi ni withdraw ambazo nimezifanya. Nifanya dola 49, nikafanya tena dola 49, hizo unazoziona hapo. Kwa hiyo ni fedha ambayo nimeingia moja kwa moja kwenye wallet yangu na nimeweza kutoa. Kwa hiyo hivyo ndivyo unaweza kumake money. So unaweza ukafanya staking kama hivyo na kuweza kuearn. Na hapa ni wallet yangu hiyo. Ni wallet yangu. Tuweza kuona hapa, tasubiria tu hapo kwa kurefresh kiasi kiweze kunifikia. Kiweze kunifikia hapo. Tuweza kuona ni hizo hapo zimenifikia dola 49 hizo.
Kwa hiyo unaweza ukaweka ukafanya naniliu invest na ukafanya trade